Hapa ni wilayani Gairo mkoani Morogoro. Safari hii ni kuja kumtembelea Grace Chinyali, mfugaji wa samaki.
Unavua kila siku au unavua kila baada ya muda gani?
Naweza nikavua kwa sababu kadri wanavyozaliana wanakuwa wengine wanakuwa wakubwa, wengine wanakuwa wadogo. Kwa hiyo ninapotoa naweza nikatoa kwenye miezi 3 mpaka 4 kwenye kilo 200 na kitu.
Grace anatueleza safari yake hii ya ufugaji wa samaki.
Nilianza kufuga tangu mwaka 2016 nikiwa nimeanza kwa mtaji mdogo tu ambao niliuza mboga za majani Chinese, nikanunua samaki 700 nikachimba kishimo na hicho kishimo kikaendelea kuzaliana mpaka sasa hivi nina mabwawa 4 makubwa na 3 madogo. Kwa hiyo namshukuru Mungu kwa hatua niliyofikia, na samaki walioko sasa hivi kwa kweli ni wengi, na wako wengi ambao pia wamejifunza, nao pia wamekuja kununua samaki hapa kwangu, wamekwenda kufuga huko kwa wamechimba mabwawa. Kwa sababu hapa wilayani Gairo nafikiri eneo hili ni eneo la kwanza kwa kufuga samaki.
Wajasiriamali wengi kama Grace hushindwa kufikia malengo yao na ndoto zao kutokana na sababu mbalimbali ikiwemo swala la mitaji. Taasisi za mikopo zina msaada gani kwa wajasiriamali kama Grace? Alistilitesha ni afisa kutoka Self Microfinance Fund kanda ya kati, na hapa anatueleza namna wanavyosaidia wajasiriamali katika kukuza mitaji yao.
Kwa hilo tunaahidi kwamba tutashirikiana na huyu mjasiriamali katika kuboresha hii fursa ambayo ni nadra sana katika mkoa huu wa Morogoro na hasa katika huu mji wa Gairo ambao unakuwa kwa kasi sana kutokana na kuwa ndio makao makuu ya halmashauri ya wilaya ya Gairo. Baada ya hapa tutajitahidi kuwa na mawasiliano ya karibu na huyu mjasiriamali Grace ili tuone sasa ni kwa namna gani tutapata mchanganuo mzuri na gharama ambazo anahitaji kwa ajili ya kuboresha huu mradi wake wa samaki. Tutakuwa na mawasiliano ya karibu katika ofisi zetu za Dodoma, lakini katika mkoa huu wa Morogoro kwa sababu pia tuna ofisi, tutakuwa na mawasiliano nao, watafika, tutajenga mahusiano ya karibu tuweze kumsaidia mwenzetu aweze kuimarika kiuchumi na kuendelea kugawa hizi fursa mbalimbali kwa wananchi wa Gairo na Morogoro kwa ujumla.
Safari ya wilayani Gairo ilikusanya wadau mbalimbali ambao kwa pamoja waliambatana na Katibu Mkuu Mtendaji Baraza la Taifa la Uwezeshaji Wananchi Kiuchumi Bi Beng Issa, ambapo amesema baraza kwa kushirikiana na wadau mbalimbali watakutana kujadili namna ya kumwezesha Grace kukuza mtaji wake.
Nia yetu ni kwanza kuangalia kama ana mahitaji ya mtaji, lakini pili kuangalia kama ana mahitaji ya ujuzi na vile vile vifaa, kama anahitaji vifaa vyovyote kwa ajili ya kuboresha ufugaji wake. Kazi ni nzuri, ana samaki wengi sana na inaonekana kabisa mapato yake, yani uzalishaji, kila baada ya miezi mitatu anavuna kama kilo 200, takriban kilo 200, ambayo anaweza akaongeza sana, akazalisha kwa wingi zaidi kama atapata msaada wa kiufundi na utaalamu kwenye mambo ya ufugaji. Kwa hiyo kwa kifupi, sisi kama baraza tumefarijika sana. Tunampongeza sana Grace kwa sababu kazi aliyofanya ni nzuri, alijaribu tu, na kwa kweli sisi hatujawahi kuona ufugaji wa namna hii. Hili ni jambo ambalo la kujivunia kwa sababu haingii gharama yoyote, chakula anatengeneza mwenyewe na hakuna gharama yoyote zaidi ya kuchimba tu na kuhifadhi maji na kuweka samaki. Kwa hiyo tumeona ni jambo zuri sana, na yeye mwenyewe ametuambia kwamba kina mama wa hapa Gairo na wananchi wengine wamekuja kujifunza kutoka kwake na wameweza kuanzisha mabwawa mengine. Kwa kifupi, tutakachofanya baada ya kuangalia hapa mabwawa yake, tutajadiliana, tumsikilize yeye mahitaji yake na tuangalie tutakavyomsaidia kama serikali. Asanteni.